Gavana Kawira Mwangaza kutoka madarakani ulifuata katiba. Akitoa uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye amethibitisha uamuzi wa Seneti ambao uliidhinisha kubanduliwa kwa Gavana Mwangaza na bunge la kaunti ya Meru kwa misingi ya utovu wa nidhamu, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji mkubwa wa katiba. Katika uamuzi wake alikataa hoja ya Mwangaza kwamba mchakato huu ulikumbwa na vurugu, akisema kwamba alishindwa kuthibitisha madai yake. Kwa uamuzi huu, muhula wa Mwangaza kama gavana umekatizwa rasmi baada ya kufikia mahakamani mara kadhaa akijaribu kuokoa wadhifa wake. Hata hivyo, Mwangaza bado anaweza kukata rufaa katika mahakama za juu na kujaribu kuokoa taaluma yake ya kisiasa. Tuvuke moja kwa moja tusikize jinsi maamuzi haya yalitolewa na Mahakama Kuu.
Actions and resolution were constitutional, and thus it would not be proper to suspend that action and also this own court's judgment delivered earlier in today's session. Counsel Kirimi, learned counsel for the third interested party and on behalf of all counsel for the interested parties oppose, added and argued that this court cannot stay a negative finding and the granting of the oral application would amount to this court sitting on appeal of its own decision. Counsel Kirimi argued that stay or interim relief would greatly prejudice the people of Meru, one of which he represents in these proceedings, who have been eagerly awaiting the conclusion of this matter. The grant of the orders sought orally would also prolong the uncertainty in Meru County. He rested by arguing that in any case, it is a weighty application that should be in writing, with all parties being granted time to respond before a decision. I have considered the submissions by learned counsel and reflected on the matter in light of the unique circumstances of the case and the applicable judicial precedent. And I find that this court is not the appropriate forum for consideration of the grant of stay on the grounds adduced by learned counsel for the petitioner. Counsel explicitly referenced other fora that are, to my mind, better placed to consider and apply the
Na mtazamaji.